Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya leo kimetembelea soko la Soko Matola lililopo jijini Mbeya na kusikiliza kero za wafanyabiashara wadogo wadogo waliopo katika soko hilo, ikiwemo ushuru wa shilingi 300 300, vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais, pamoja na kupandishwa kodi kwa vyumba vya biashara vilivyomo katika soko hilo. Miundo mbinu ya barabara imelalamikiwa nayo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya akiongea na Haroub TV akatoa neno kuhusu maagizo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wake mkoa wa Mbeya Solomon Itunda.
Mimi naitwa Furaha, mfanyabiashara sokoni hapa. Shida yani kero kubwa ni kwamba hivi vitambulisho vimekuja, hatujajua vinawalenga wamachinga, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema kwamba inatakiwa watu ambao hawana sehemu maalum. Sisi tupo sokoni, tuna mambo mengi. Ulinzi huu tunalipa, taka tunachangia, ushuru tunatoa. Sasa hiyo 20,000 inalenga upande gani na inasaidia nini kwa huyu mfanyabiashara ambaye yuko sehemu maalum? Kwa sababu sisi tupo sokoni, ingekuwa tuko nje huko kama wamachinga ni halali, lakini je, kwa humu ndani eh? Kwa sababu sisi tunatambulika na halmashauri inatutambua. Usipolipa ushuru, hii meza wako tayari kunyang'anya, kuhamisha, kumpa mtu mwingine. Hii 20,000 ilitakiwa watupe elimu ya kutosha kwamba mimi hapa natoa shilingi 20,000 inanisaidieje? Mimi mfanyabiashara niko sokoni, nikitoka hapa yani inanisaidia nini? Yani nipewe elimu kuliko lazima utatoa sasa. Ulazima wake elimu mmetoa.
Mimi kwa jina naitwa Juhudi Julius Moyo Gwilile. Mimi langu nimeona hivi, ni kweli ameongea hivi mwenzangu kwamba sisi ni kama hawajatutendea haki wananchi wao. Unaona? Wanaanzisha jambo tu moja kwa moja, sisi tunaelewa kwamba liko upande wa nani sehemu fulani kwamba machinga ndo wanaenda upande huo kwamba watoe kwa sababu wao hawachangii chochote. Na sisi wenyewe tulifurahi kwamba wenzetu na wenyewe wafanye nini? Wachangie chochote serikali ili tuendelee na mambo ya taifa liende vizuri. Lakini sasa tunavyoshangaa sisi wao huwa wanakuja na kwetu sisi tunafanya katu, na sisi tuna majukumu yetu. Soko lina mambo mengi huku, sijui nini, sijui taka na zile tunaona humo ndani tunakarabati wenyewe masoko mengine kama huku unavyoona tumekarabati wenyewe huku, tunamshirikisha diwani, diwani anatusaidia naye kidogo, mambo yanaenda kidogo kidogo. Soko liko ovyo ovyo, tunachanga huko, tuna bado wanachukua tu ushuru, hairudi hela huku, unaona, na tena wanatuongezea tena 20,000 yani. Kwa hiyo tuna ushauri wangu serikali nyewe najua mtaenda kutuwakilisha vizuri na kuwaambia serikali nani tusikilize na sisi. Sio inakuja tu kwa nguvu moja kwa moja, inaanza jambo moja kwa moja, hajui shida zetu, hajui nini hivi moja kwa moja. Kwa mfano kama saizi wanasema mwisho tarehe 20, usipotuwepo nayo tayari majukumu ni nani, serikali itatoa mkondo wake. Sio ustaarabu jamani, situishi kama wote, nchi ni ya kwetu wote, tujadiliane pamoja, tukae chini jamani, 1 2 3, mnaonaje? Tukubaliane, safi, mambo yataenda vizuri. Lakini sio unaenda moja kwa moja tu unaforce wananchi, jamani, vipi? Maisha gani haya?
Mimi naitwa Frank Mwaihora, nina miaka 61. Naishangaa serikali ya sasa imetufikia pabaya, hata sisi wazee tumeshindwa kuishi vizuri na kwa amani. Inakuwa kama sasa tuko Burundi, tuko Zaire huko wanakogombana watu huko. Sasa sisi tunashangaa kitendo ambacho cha kutuambia tutoe 20,000. Wewe angalia kwa miaka nionayo hii nikatoa 20,000. Wakati toka nikotoka nyuma huko nimelipa mara ngapi kuilipia serikali ushuru? Mimi nalipa 300 300 kwa mwezi ni 9,000. Alafu kwa mara miezi 12 ambayo inakuja ni ngapi nyinyi? Sasa saizi tuendelee kulipa tena 20,000 kumkandamiza mimi mzee wa watu, hata mbolea ya kuunga kwenye mahindi sina hapa, niko hali mbaya, meza yenyewe iko tupu pale, makaratasi matupu, hatuna uwezo kabisa hapa tulipo. Soko lenyewe hapa tunasema tuchangie shule, tunachangia shule. Sisi sokoni hapa tunachangishana, tunapeleka mashuleni. Saizi mnasema tena tutoe 20,000. Tunaona sisi tunaumia wananchi hapa.
Kero ya kwanza kabisa, kero yetu sisi ya kwanza fanya biashara, kwanza tunaangalia barabara jinsi ilivyo. La pili, mimi ni mfanyabiashara ambaye kila siku nalipa shilingi 300 ushuru, lakini tunaambiwa tena tulipe shilingi 20,000. Na kwa mfano shilingi 3,000, shilingi 300 kwa mwaka nalipa 108,000. Sasa tena nibebeshwe mzigo wa kulipa tena shilingi 20,000 wakati mimi sio machinga. Machinga yeye ndo anatembea anazungusha, sababu hana pa kulipia ushuru, lakini mimi niko hapa natambulika kiserikali, nalipa ushuru kila siku. Sasa leo naambiwa nilipe tena shilingi 3,000, shilingi 20,000. Kwa hiyo nabebeshwa mzigo mwingine tena, baadaye kulipa 120,800 nalipa 120,000, 128,000. Sasa hii kidogo inasumbua. Hebu kwa vile mmekuja mtufahamishe vizuri. Je, mimi mfanya biashara Nastahili kulipa kibali kile cha shilingi 20,000 au nastahili kulipa ile shilingi 300 300 kwa mwezi kwa kila siku?
Sisi ni wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo. Maji ya sisi tunalipa ushuru kila siku shilingi 300. Uumwe usiumwe, umefiwa hujafiwa, ushuru uko pale pale shilingi 300 kwa siku. Sasa sisi tunataka nijue, je, hivi vitambulisho vya machinga sisi vinatuhusu? Na amesema ni lazima. Tunaomba jibu kwa hilo. Jambo la tatu kuhusu kupandishiwa vyumba. Katika soko letu sisi, soko ni la muda mrefu, ni soko mama kwa hapa Mbeya. Miundombinu ni mibovu, jambo la kwanza, hatujarekebishiwa. So vyumba tunapandishiwa bei. Na sisi huku tunachotegemea sana, maana huku soko limekufa. Tunachotegemea sana samaki. Na samaki sasa kama hamna, wateja hata hatuna. Sasa tutalipa nini hivyo vyumba shilingi 30,000 kwa mwezi? Kutoka kwenye shilingi 16,000 mpaka 30,000 ni parefu. Ni parefu sana. Kwa hiyo sisi tunaomba, hizo ni kero kwetu, kero kubwa mno. Na changamoto pia soko ni ndio kama sasa miundombinu mibovu, kwa sisi wateja hamna, ni wakubangaiza sana. Bila samaki. Mara chache sana ukumbi wa Mkapa, lakini haujatubeba sisi. Bila samaki sisi biashara imekufa.
Naitwa Rose Kilemile, natoka kata ya Majengo. Hapa inanileta biashara, nauza samaki wabichi. Kero yangu, kero ni kwamba Rais alikana kufikiria kwamba tuwe na kitambulisho wajasiriamali wadogo wadogo kuanzia milioni 4 kushuka chini. Sasa tulimuelewa vizuri zaidi, ila kilichokuwa kinakuja kupinzana, sababu mtu unakuwa na kile kitambulisho na humu ushuru kila siku tunalipa shilingi elfu, tunalipa shilingi 300 300. Halafu vile vile kwa mfano sisi wafanyabiashara wa samaki tuna leseni na humu ndani tulimo ni ushirika wa wauza samaki. Kwa hiyo tunalipa 300, tuna ushirika wetu, tunalipia. Unaona? Sasa hicho kitu kilikuwa kinatuumiza, tulipe leseni, tulipe ushuru, tulipe shilingi 300, tuje tukate kitambulisho cha mheshimiwa. Sasa hapo sisi tulichokuwa tunaomba, sababu na wananchi wanatusumbua, ina maana kwamba tutalipia vitu vingapi? Huyu rais alitangaza kwamba yeye amekuja kutukomboa. Sasa tunakuta kama hatukombolewi, ila tunadidimizwa, sababu ukifanya biashara kwa mwaka unakuta unafikia kulipa hata 100,000. Unaona? Na hata hivyo hivyo sisi tulikuwa tuna wasiwasi, ingawa bibi samaki ambaye anahusika hapa na sisi alisema kwamba kama tuna leseni inatutosha hiyo hiyo, lakini maneno ya watu walikuwa wanasema kwamba unaweza ukawa na ile leseni ikawa leseni haikutambui, rais asikutambue.
Naitwa Johari Ramadhani. Kero yangu ni hii kuhusu vitambulisho hivi tulivyonunua, tulivyochukua kwa shilingi 20,000. Na hawa watu wanaolipia ushuru 300 kila siku, na bado kitambulisho tayari ameshakichukua kiko shingoni. Tunaomba tufafanulie. Hivi mimi nimechukua kitambulisho kile 20,000 na ile 300 ya kila siku. Naomba mtuelekeze vizuri pale. Mimi sijaelewa vizuri. Alafu sasa kama sisi tunaopanga kwenye vyumba hivi, tunalipa halmashauri ya jiji. Tulizoea tunalipa shilingi 13,000. Lakini sasa umetuambia tulipe shilingi 30,000. Hivi inakuwaje? Pigeni mahesabu nyewe wenyewe. Ni hela shilingi ngapi ambayo mtu analipa 30,000 kwa mwaka mzima? Bado ulinzi hapo hapo tunalipa sisi wenyewe. Angalieni vyumba vimechoka, vinavuja, tunahama. Ile mvua ikinyesha tunakaa pembeni. Hakuna tunachokiona cha maana, lakini ushuru wanakusanya na hakuna maendeleo yoyote. Unaweza ukabeba hela ya mtu alafu usirudishe faida kutengeneza vyumba vyake au vyumba vyao ili viwe katika ubora, lakini pesa si wanachukua? Kwa nini wasirudishe zile faida kuja kukarabati majengo?
Wakati ukawa umewadia wa katibu wa CCM mkoa wa Mbeya ndugu Solomon Itunda kutoa neno kwa wafanyabiashara hao baada ya kuwasikiliza kero zao walizokuwa wamezitoa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya.
Dhumuni kubwa la kuwatembelea wafanyabiashara hawa ni kama ilivyo ada, Chama cha Mapinduzi awamu hii ya 5, dhamira yetu ni kudili na shida za watu hasa wanyonge. Na moja Ya mambo ambayo tumeyabaini leo ni kupokea kero mbalimbali za wafanyabiashara hawa. Moja, kodi kupanda. Pili, miundombinu mibovu. Tatu, elimu ndogo juu ya vitambulisho vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maelekezo ya Rais yako wazi kwamba kwa wale wafanyabiashara ambao mitaji yao ni chini ya milioni 4 wanapaswa kupewa vitambulisho na wasibugudhiwe na mtu yeyote. Lakini kinachoonekana wafanyabiashara hawa wanalazimishwa kupewa vitambulisho vya Mheshimiwa Rais, wakati huo huo wanatakiwa kutozwa tena ushuru wa shilingi 300 kila siku. Sasa sisi kama chama chenye serikali, baada ya kupokea kero hizi, tutaielekeza serikali kwanza ije ifanye kikao na wafanyabiashara wote wa Soko Matola, watoe elimu juu ya dhana njema ya swala la vitambulisho vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais. Wafanyabiashara hao waeleweshwe vizuri kwamba unapopewa kitambulisho ukakivaa kilichotoka kwa Mheshimiwa Rais, hupaswi kutozwa mchango wowote, regardless kwamba kuna halmashauri sijui imepanga si ushuru wa shilingi 300, lakini yaani maelekezo ya Rais manake ameenda moja kwa moja kwa wafanyabiashara kwamba anapokuwa na kitambulisho kile hapaswi kutozwa mchango wowote. Kama kuna sheria za halmashauri zimepangwa, lakini haziwezi kukinzana na maelekezo ya Rais. Lakini la pili, swala la kupandisha kodi liendane na uboreshaji wa miundombinu ya soko. Mwisho, niwaombe wafanyabiashara muwe karibu na chama chenu. Mambo haya yanajitokeza kwa sababu ya kuwaweka watu ambao sio waaminifu na sio waadilifu kuwapa halmashauri. Wanapanga mambo ambayo leo yanawaumiza. Leo wamekaa huko, lakini sisi Chama cha Mapinduzi tumekuja kuungana nanyi. Nataka niwathibitishie, hakuna mfanyabiashara yeyote wa Soko Matola atakayetozwa ushuru wakati huo amevaa kitambulisho cha Mheshimiwa Rais. Tutaisimamia sisi kama chama. Lakini mwisho, hatuishii hapa. Tutatembelea masoko yote. Hatutakaa maofisini. Nilikuwa nazungumza na wenzangu, tungekaa kule leo tusingeyapata haya. Lazima tutengeneze kura za CCM, kwa sababu sisi ndio tulioweka serikali madarakani na sisi ndio tunaotafuta kura za Chama cha Mapinduzi. CCM.
Ilifika zamu ya James Kasusula, mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ambapo Haroub TV ilimtafuta na kuweza kuyazungumza yafuatayo.
Ni kweli kabisa kwamba inawezekana taarifa na elimu haijatolewa vya kutosha katika baadhi ya maeneo ya jiji letu la Mbeya. Hoja hiyo ya ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi tumeichukua, ni hoja nzuri kabisa, na nadhani tutajipanga vizuri sasa. Na leo asubuhi pia tumetoka kutoa elimu katika kata zetu za Itiji, Majengo, na Nzovwe na kwingineko, na tunasisitiza kwamba elimu kwa kweli ndio njia pekee ya kututoa hapa tulipo na kusogea mbele. Lakini nipende kuhakikishia wana jiji la Mbeya kwamba vitambulisho vipo, na hivi ni kwa wajasiriamali wote ambao hawana leseni za biashara. Hiki ndio kitambulisho chake. Kwa hiyo Mtanzania yeyote, mkulima, mfanyibiashara ndogo ndogo, machinga na mama ntilie, bodaboda, wote hao wanapaswa kuwa na vitambulisho vyao hivi. Kwa maana hiyo, na washauri wajitokeze kwa wingi, wachukue vitambulisho hivi ambavyo kwa kweli ndio alama pekee ya kwamba wewe ni Mtanzania na unalipa kodi kwa nchi yako pendwa. Na kuhusiana na swala la shilingi 300 wanaokuwa wanatozwa wafanyabiashara kwenye masoko yetu, hayo ni malipo, ni ushuru wa masoko kwa jiji na au halmashauri. Lakini 20,000 hii ni kitambulisho cha mlipa kodi Kama mlipa kodi mwingine, kama ambavyo mwenye hoteli analipa leseni, lakini huyu mama ntilie hana leseni. Kwa hiyo hiki ni kitambulisho chake cha kwamba na yeye analipia kodi kwa nchi hii. Kwa hiyo shilingi 300 hii ni ushuru wa soko kwa ajili ya jiji, lakini hii shilingi 20,000 haihusiani kabisa na jiji. Hii ni inakwenda moja kwa moja TRA, serikali kuu.
Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence. Kazi ni kwako.